Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra.
Sabra Mam, Sabra, Sabra Mami.
Anaita Sabra Mami the Brand.
Okay. Sabra Mami the brand.
Unajua wewe unajua majina marefu kidogo yanakuchanganyaga.
Sema Sabra the brand mami. Kidogo niseme nikasema namna gani hapo? Mbona nimesita hii? Ikakataa kuja kabisa. Sema, ni hivyo kweli?
Sabra Mami the Brand.
Kidogo niseme hivyo.
Sisi ndo jina lake.
Sabra the brand mami kidogo niseme hivyo.
Okay. Sasa ni kwamba Sabra watu wameweza kumshambulia kwamba siku hizi naye ameanza kuvaa vigodoro ili iweje?
Lakini kigodoro si wanasema kwamba ni vazi kama vazi.
Hapo anasema kimetuna kweli kweli.
Alafu kimeji mafinyango finyango nini, yani inaonekana kabisa ngoma na ipo kabisa. Yani lakini huenda ni wo huwezi jua.
Lakini huyu pia mdadaga ni mashallah, kajaliwa.
Mtoto yuko vizuri.
Kajaliwa.
Yani Sabra mimi zamani nilikuwa namuona ni mdada fulani ambaye mnyonge, unajua ile mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Amekuja kubadilika siku za usoni.
Yani amekuja yani baada ya Mungu baada ya kumfungulia kufungulia akapata mtoto. Ise ana furaha ya hali ya juu mpaka inapitiliza. Unajua ana furaha sasa hivi, yani yuko yani muda wote.
Ndio maana Mange Kimambi alimwambia usipitilize.
Okay.
Furahia lakini usipitilize.
Usipitilize. Usipitilize, kuwa makini sana.
Lakini Sabra ameshapitiliza.
Sasa hivi ni ana furaha, yani ana furaha sana, yani kila unapotaka akiingia live
Ana furaha sana. Lakini hajapitiliza kwa sababu hamchambi yule. Yaani yeye yuko na maisha yake.
mamchambi ila tu ana maisha yake, ana fly tu, yani unajua ile furaha, yani asipata akiingia live, jamani, ngoja niwaambieni, I have something to talk to you. Kizungu king sana sasa hivi. Anasema, mwana zamani ulikuwa hivi dada. Zamani alikuwa mzee wa taarabu. Mama mmoja ambaye anasikiliza taarabu safi kabisa, mpaka wanasema jamani, wanamuonea huruma, yani watu kwa wanamuonea huruma kupitia zile nyimbo zilizokuwa anasikiliza. Mola amenipa kininyang'anya, Mungu sina la kufanya. Yaani kwa ndo zile nyimbo zake zile za hivyo, sema jamani, wanamuonea huruma kwinda lini wewe jamani?
Sasa leo Sabra bwana, baada ya kupiga kigodoro chake kimekaa kimetulia. Waswahili wa mambo au wataalamu wa mambo wanasema hicho ni kigodoro, lakini mimi naona ni nyama nyama tu. Kidogo mtoto kajaliwa. Sasa huyu hapa akaja mami Sabra yeye mwenyewe akaandika kwamba mimi nasemaje kauli mbiu hii, kwamba kauli mbiu hii mtoto karudi nyumbani. Anasema nipokeeni wazazi wangu. Sasa baada ya kusema vile huyu hapa anajiita Bongo Trending underscore habari amekuja na kusema kigo
Nakiona kwa mbali.
kigo nakiona kwa mbali.
Kwa mbali.
Huyu hapa anasema kwamba alafu kikubwa sana. Sasa kwamba na wewe kavae chako. Sasa kwamba anasema hicho kigodoro tangu lini kikatingishika jamani? Kwa sababu kwamba umeona nilijua macho yangu tu. Kwa sababu kwamba kigodoro akitingishiki, ingekuwa ni kigodoro angetembea kama mtoto aliyevalishwa pampers. Wataalamu wa mambo unaona wanasema kigodoro akitingishikagi.
Mtamo vigodoro. Kama Hamisa juzi yupo pale Clouds anatambulisha ngoma yake. Alafu na kwenye ngoma yake yenyewe hiyo ya Ex Wangu Remix. Wanasema kwamba Hamisa analo OG na sio tena kigodoro kwa sababu ilikuwa inatikisika. Linayumba.
Uliona mle Hamisa lile wewe ulivyokuwa tepe tepe.
Nilikuwa napitia comments wanasema kwamba kumbe Hamisa umejaliwa hivi. Watu wanasema kwamba huyo senator anafaidi sana maana yani alafu na yeye Hamisa alikuwa amejiachia ni kidogo tu anamrudia tena.
Alibambia yule mwana.
Nini akasema Hamisa mbona vipi mbona
Ningekuwa hata mimi hata ndo mchezaji.
Mchezaji gani?
Nijifunza hata kudance mwanangu.
Visingeli. Unaviweza visingeli ndugu yangu.
Nyimbo zozote za Hamisa.
Kwa Hamisa kwenye
Ili hata akinishiriki hata akiwa anashirikishwa hata anatoa nyimbo, mimi nakuwa modo wake.
wanakucheki. Au unakuwa videographer, yani unakuwa ndo wanasema watogaji wale?
Wale wanaitaga video king.
Macrographer. Wale wale wanaofundisha wale macrographer si hao unakuwa ndo wanafaidika sana sasa.
Video king ndo aga na choreographer.
Fanya hivi nisogelee hapa, alafu unakuwa unafanya hivi. Unakuwa yani hapo ndo unakuwa unafaidi zaidi.
Au kwa mwalimu wa gym.
Mashallah. La sana pale.
Niambie ukiwa unafanya mazoezi ukitaka kukata tumbo, hebu binuka kidogo.
Yani pandisha juu. Hapo shika sasa hiyo, shika hiyo nani chuma, haya sogea.
Au unasikiaga wale jamaa wanatokaga sana na wake za watu wale.
Wale kawaida kabisa.
Walimu wa gym hao.
Unakuta hata mdada mwenyewe wa gym anaenda kufanya mazoezi akwambia, teacher mbona leo haupo? Sasa anataka sana, unataka nini? Fanya tu mazoezi madogo madogo. Siwezi, nishakuzoea. Okay, nakuja.
So wataalamu wa mambo wanasema kigodoro kisingetingishika.
Kwa maana yake mtoto analo OG.
Mtoto analo OG.
Lakini hata kama ni kigodoro, mimi nasema ni vazi kama vazi, ni kama t-shirt, ni kama vile umenunua dila, ni kama umenunua nguo yoyote kwa sababu vinauzwa. Na yule dada yule nani dada yetu Rose Ndauka, yeye ana duka anauza vigodoro.
Na anatangaza kabisa vigodoro, yani vigodoro kama vigodoro, yani kwa maana yake Anakwambia ukivaa hii unakuwa yani yenyewe haihitaji hata kuvaa nguo, anakuwa mpaka maelekezo.
Vigodoro tu.
Unaweza kuvaa nguo yoyote na kuonekana uko fresh kabisa, sio lazima uvae nguo kubwa, yani unasema namna gani hapa. Vigodoro sasa hivi vinapigiwa upatu kabisa, vinapigiwa upambe kwamba jamani vigodoro, kwa maana yake ukishavaa sisi tunaona mtoto kabarikiwa mashallah, kumbe kuna nguo nyingi zaidi ya 10 humu kavalia, yani kigodoro kimoja vimeshonwa magodoro ya kutosha.
Wanatudanganya. Isiaka hapa akaja kuweka emoji za love love kama yote. Sabra Mami the brand akaja akamwambia nakupenda mno.
Sasa mambo ni moto.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe Sabra wewe. Kwa sababu kwamba we dada ni hatari. Kwa sababu kwamba punguza kigodoro Sabra.
Majaliwa.
Mwingine anasema kwamba sidhani kama kavaa kigodoro ila atakuwa amevaa mkanda wa kubana tumbo. Huyo mdada shepu anayo bwana jamani. Sema mkanda aliovaa wa tumbo ndo unaonekana.
Okay. Watu wanaangalia, watu wana zoom.
Tunaangalia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ndo ufanye kwamba ndo mkanda ufanye wowowo liwe gumu hivyo. Huyu akasema kwamba hakuvaa kigodoro jamani, mimi nawaambieni wanaobisha basi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hata mimi nimeona, maana wowowo lina mashimo mashimo kabisa, limeonekana. Kigodoro angekuwa amekivaa maana yake mashimo mashimo yasingeonekana.
Isingeonekana.
Kwa hiyo hata huyu mdada pia anaonekana mabonde ya ufa kama yote.
Kwa maana yake wanajuana wanawake. Wanajuana wenyewe kwamba ukiwa hivi unaona.
Huyu mwingine anasema kwamba shepu kweli anayo bwana, mimi namjua. Kwa sababu kwamba Isiaka ni mjomba wangu kabisa, namjua Sabra vizuri. Kwa sababu kwamba mkanda na kutuna wowowo mlima na mabonde wapi na wapi. Yaani kwamba mtu kavaa mkanda wowowo liwe na mlima na mabonde.
Wapi na wapi.
Huyu mwingine akasema kwamba ni kweli kavaa bwana, kavaa bana tumbo lakini sio kigodoro. Kwa sababu kwamba acha kuvaa kigodoro Sabra. Unampa maneno ya kuongea yule bibi kizee wa WCB.
Kidalini siku hizi ana nyimbo, ashatulia kabisa.
Huyu hapa akaza akasema kwamba we mbona umekazania kigodoro sana ise. Umemvisha wewe nini? Kwa sababu kwamba Sabra havai kigodoro, sema nao kanenepa ndo wewe linakuja. Kwa sababu kwamba mara waseme kabonyea mara kigodoro, jamani waaja. Huyu mwingine anasema kwamba utakuwa unatumia tekno au macho yako yana makengeza. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli jamani. Kavaa kigodoro huyu mdada.
Wamemkataa. Wamemkataa, watu wengi wanamkataa. Na mimi niko kidogo nimkatae, ila kuna hoja zinakuja zinaonekana vile kweli huenda sio kigodoro.
Kwa sababu kwamba unajiona star na kigodoro chako hicho. Mshukuru Queen Darleen, bila yeye tusingekujua.
Hapa mjini.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.